Niwe na kautangulizi kidogo. Kama una amani na hilo, punga mkono namna hii. Amen. Kwa hiyo mmeniruhusu niwe na utangulizi, si ndio? Nataka nieleze kidogo. Tutakuwa na kakichwa kadogo ambako kako chini ya ile madhara ya dhambi, kanakosema dhambi inaondoa original yetu. Dhambi inaondoa original yetu. Nikisema original nafikiri wote tunafahamu, si ndio? Tunaelewa kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinatutesa na kutusumbua hasa nchi hizi ambazo zinaendelea, nchi maskini zinateswa na bidhaa feki. Hebu kila mmoja aseme feki. Umewahi kukutana na bidhaa feki? Wangapi wamewahi kununua kitu alafu akagundua kitu alichonunua ni feki? Kumbe wengi tumeathirika na hiyo. Juzi juzi nilikuwa nanunua simu fulani hivi. Nzuri kweli kwa muonekano. Iko vizuri, lakini kumbe feki. Hizi bidhaa feki zimeturudisha nyuma kiuchumi. Kwa sababu unapojichangisha changisha ili upate kitu fulani, lengo lako ni kwamba ukisha kinunua kikusaidie angalau siku nyingi huko mbele, si ndio wapendwa? Unasema sasa nimechoka kuangalia TV kwa jirani, maana wakati mwingine wananilima vijembe, ngoja na mimi nijichange change ili niweze kununua ka TV kangu. Unajichanga changa, unajinyima vitu vingi, unaenda unachukua TV unaileta nyumbani, ile kuiwasha tu unakutana na moshi, kumbe kitu chenyewe kilikuwa feki. Unasema ngoja ninunue kasimu, nimechoka kabisa kwa kupiga simu kwa watu, na mimi ngoja kidogo nijichange change ninunue kasimu kangu. Unanunua kabisa, unaiona. Na bahati mbaya hawa wanaotengeneza wanajua kwamba tunatafuta vitu original, na wao wanacheza na mindset zetu, wanaweka kwenye yale makava na siku zote vitu feki ndio vina maneno makubwa yaliyoandikwa original. Kwa hiyo ukisoma yale maneno original, unajua hapa pana kifaa cha ukweli. Unakinunua, unakipeleka nyumbani, nenda sasa kwenye matumizi. Unanunua kasimu kako, unasema ngoja sasa nikachaji. Unashangaa ndani ya dakika chache kameanza kupata moto. Ndani ya dakika chache sio kachaji kamekufa. Ndani ya dakika chache kasimu sio hakaendi. Ndani ya dakika chache unashangaa ile simu inakutesa mpaka unafika mahali unasema kama simu ndio hizi ni shida. Unanunua pasi yako unasema hapana, nimechoka kuvaa nguo ambazo hazijanyoshwa, kila siku kunyosha kwa dobi, ngoja mimi mwenyewe ninunue pasi yangu. Unanunua pasi yako unaiweka, kuipatika tu umenyosha nguo ya kwanza, ya pili, unapishana na moshi. Vitu feki. Na nimekuwa nikiangalia mara nyingi shirika letu ambalo linashughulika na viwango, wamekuwa wakiteketeza wakati mwingine mpaka unaonea huruma kwamba hiyo mtu huyu aliyeagiza vitu vya mamilioni, wanakuambia hivi vitu vimegharimu milioni 100, milioni 50, vinateketezwa. Kwa nini? Kwa sababu ni feki. Hivi vitu feki vinatutesa, vinatufanya ukiingia dukani, kinachofanya watu wazunguke Kariakoo yote, posta yote, unachotafuta ni vitu gani? Unajaribu kupata angalau upate original. Unashika kitu unamuuliza muuza duka, hiki ni original? Anakuambia eh. Hakuna muuza duka aliyewahi kusema hiki hapana, nauza tu ila ni fake. Wote wanasema hii toleo jipya, original, iko vizuri. Lakini baada ya kununua ndio unaenda kuisoma namba nyumbani. Hivyo ni vitu feki vya kwanza. Lakini kuna vitu feki vya pili. Ukienda hapo Ubungo watu wanalizwa kila siku. Baba mmoja siku moja tunasafiri, wale vijana wanaouza kwenye madirisha wakamuonyesha simu touch kabisa. Wanasema mzee touch. Mzee akasema shilingi ngapi? Wakamwambia hii ukitupa 70 tu sio mbaya, lakini ukienda dukani 300,000, 400,000. Mzee akasema kumbe mbona bei nafuu? Nikamminyia macho namna hii, nikamwambia mzee uwe makini. Sasa hii simu nzuri, hii simu nzuri.
Kaambia mzee utapigwa hapa. Yani hanielewi, anaona kama vile namuonea wivu kwa yeye ametangulia. Akachukua wakampa kabisa, angalia, kagusa pa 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 pa, akasema yani iko vizuri. Alafu wajanja wanaweka na laini zao mle ndani. Kwa hiyo unaiangalia kabisa, wanasema na vocha simu, ukitaka kumpigia mtu mpigie ili uhakikishe kwamba simu iko vizuri. Mzee akasema hii nimeiona kabisa. Wakamwambia mzee sasa tupe hiyo hela. Akawapa 70,000, wakasema tutoe laini yetu. Nikamwambia mzee hapa hapo ndio kosa. Toa mwenyewe. Wakasema leta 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 mzee tutoe laini yetu. Akasema haya, wanatoa laini yao. Kitendo cha kuwapa watoe laini, mzee kabadilishiwa hapo hapo. Wanakabidhi cover liko vizuri, limeandikwa smartphone. Anaweka kabisa, mzee ana amani. Anaanza na kutoa laini kwenye kasimu kake katochi ili aweke sasa kwenye smartphone. Kijana alishaenda zamani, mzee anafungua lile cover, anakutana na kipande cha sabuni kinamwambia nakutakia ufuaji mwema. Kipande cha sabuni kiko mule ndani. Simu yenyewe imeenda. Alichotaka kununua sio hiyo. Mzee hakuwa na shida na sabuni, alikuwa na shida na simu. Kile kitu ambacho alipanga kununua sio hicho. Amen. Ningeuliza hapo wangapi mmewahi kulizwa, ingawa huwezi kusema, lakini hata hivi ninavyosema unasema mchungaji, nimewahi kuumia. Nimewahi kuumizwa na watu ambao wameniuzia vitu feki. Kule Kariakoo kuna watu wanatembea mle kwenye mitaa, wanauza vitu hapo vimewekwa kwenye rambo. Wako wanakaa wawili wawili, watatu watatu. Wanasema hii hapa unaonaje? Unapima kabisa hivi viatu kabisa saizi yangu. Hii kamera iko vizuri. Hii nini iko sawa sawa. Kitendo tu cha kusema ngoja tukuwekee kwenye mfuko. Mwingine anapiga kelele pale. Hey! Unageuka tu, ilishabadilishiwa mfuko, umekabidhiwa kitu kingine kabisa. Wanakuuzia kitu feki. Unarudi nyumbani, baada ya kurudi na kamera unarudi na muhogo. Baada ya kurudi na kamera unarudi na limbao. Baada ya kurudi na simu unarudi na kitu kingine kabisa. Vitu feki. Tumelizwa. Amen. Lakini target ya mnunuaji anataka kitu original kiweze kumsaidia, lakini kwa bahati mbaya anajikuta anaangukia kwenye vitu ambavyo sio. Sasa wakati natafakari haya mambo ya vitu feki na original, ndipo Roho wa Mungu akanipitisha kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Roho wa Mungu akanipitisha kwenye maandiko. Nikasoma kitabu kile cha Mwanzo. Watakuwekea hapo baadaye. Kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza. Ukisoma ile kuanzia mstari ya 26 mpaka 28. Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 26 mpaka 20 na ngapi? 28. Ukisoma ile mstari, Biblia inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa wapi? Wangani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa wakati natafakari hii mistari ambayo nataka tutafakari wote kwa siku ngapi hizi, nitakuongezea pia na mistari ile ya Yeremia 1 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 5. Lakini pia tutakuwa na mistari Yeremia 2 mstari ule wa 21. Hiyo tutaisoma baadaye. Lakini Biblia ukisoma kitabu hiki cha Mwanzo unagundua Mungu katika uumbaji wake alimuumba mtu original. Kwa sababu tunaamini Mungu wetu ni original. Na anasema na tuumbe mtu Mfano wetu, kwa sura kama yetu. Anachozungumza hapa anaposema kwa sura, hamaanishi physically, hamaanishi sura zetu hizi, vinginevyo hata sisi wenyewe hapa tuko tofauti. Mwangalie jirani yako, mnafanana? Tofauti kabisa. Lakini sura anayoisema Mungu na mfano anayousema Mungu, maana yake mwenye maisha ya utakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu. Alimuumba mwanadamu original. Na Biblia inasema na tufanye. Maana yake kwenye ramani ya Mungu, Mungu alishatuweka watu safi. Ndio maana wakati mwingine watu wanajiuliza, wakiusoma mlango wa kwanza na mlango wa pili, wanasema mbona imekuwa kama tofauti hivi? No, mlango wa kwanza ilikuwa ramani. Mlango wa pili ni utekelezaji. Si unajua vitu vyote huwa vinaanzia kwenye kichwa, eh? Si ndio? Hata ukitaka kujenga nyumba, kabla hujajenga unaanza kujenga kwanza wapi? Kichwani. Unajenga nyumba inakamilika, unaingia na kulala. Umewahi kutana na mtu anakupeleka kwenye uwanja wake, anakuonyesha nyumba yake ambayo iko kichwani, anafikiri na wewe unaiona. Unasikia najenga nyumba hapa, hapa patakuwa jiko, hapa patakuwa sebule, alafu vyumba vya watoto wa kiume, watoto wa nani, chumba changu kikuu kitakuwa upande huu, alafu nategemea kuchimba shimo hapa, litakuwa linatoa nani hapa kupeleka pale, pata hivi. Wewe unamwangalia usoni hummalizi, maana anakuonyesha wakati huo ni majani, ni makorongo, ni mashimo, ni miti. Na yeye anakushangaa kwa nini huioni. Maana yeye tayari imeshafanyaje? Imeshajengwa, imekamilika. Kwenye mawazo imekamilika. Ndio maana unakuta mtu anamwambia fundi, hapa umekosea, hapa palitakiwa pawe 1 2 3. Kwa nini? Anafananisha na nyumba aliyojenga iliyo kichwani. Hivi najua jirani yako huyu ana bonge la gorofa, halijatokea tu. Amen. Hivi najua huyo kijirani yako hapa anaendesha gari moja matata. Yaani kwenye mawazo ana gari linaenda, anatoa na lifti, lakini liko kichwani. Ndio maana wakati mwingine ukimnyima lifti anakushangaa, anasema unaninyima na kigari chako ikisubiri. Maana la kwake lililo kichwani liko bomba. Ana kitu tayari kimekamilika. Amen. Kwa hiyo Mungu na yeye aliweka ramani kwanza. Akasema na tufanye mtu atakuwa hivi, atakuwa hivi. Anakuja sura ile ya pili, anaanza kueleza utekelezaji sasa. Ndio anamuumba mtu, anaweka yuko safi, mtu original, mtu ambaye sio fake. Amen. Haleluya. Kama tunavyoteseka na vitu fake kadhalika, ndivyo katika ulimwengu wa roho watu wanavyoteseka na watu feki. Kwa sababu ukiangalia zile simu ambazo nimetoa mfano hapa, ukiangalia makava yake yanakuandikia original, lakini unaangalia bidhaa ya ndani umewekewa kitu kingine, umewekewa kipande cha sabuni, umewekewa kipande cha mbao ambacho hata huwezi kukitumia kwa matumizi uliyokusudia, kwa sababu kitu kilichoko mle ndani sio chenyewe. Na ndivyo tunavyokuona. Tukikuangalia hivi una cover nzuri. Mwangalie jirani yako, unamuonaje? Ana cover limeandikwa original, si ndio? Wasiwasi yetu kilichoko huko ndani ni nini? Hofu yetu huko ndani kuna kitu original, au maisha yako yanatutakia ufuaji mwema, au maisha yako ni povu tupu? Kwa sababu kule ndani kama vitu original vimepotea, maana yako umewekewa kipande cha mbao. Lakini tunavyokuona hivi uko safi smart. Tunavyokuona hivi smartphone, Tecno, uko vizuri. Hofu yetu kule ndani. Ndio maana nilisema kama kuna vitu vinavyosumbua duniani, hapo ndo kasheshe. Na ndio maana kama kuna vitu vigumu duniani ni ndoa. Unajua kwa nini? Wanaomiliki magari watakuwa mashahidi wangu kwamba kabla hujanunua gari Unalitesti kwanza. Unachukua fundi, analijaribisha. Mnaangalia breki, muda iliyokaa, kilomita, ulaji wa mafuta, sijui linawaka haliwaki, sijui likoje. Mna testi we. Paka fundi anasema humu kuna gari lipia, humu hakuna gari, achana nalo. Kwa sababu umelitesti, umelipima. Sasa bahati mbaya ndoa haina testing. Unabeba gari yadi, hujui kama lina breki, hujui kama lina taa, hujui kama linawaka, hujui kama lina matatizo gani, unalileta kanisani. Umelitoa huko kwenye yadi ya wazazi wake, unalileta, una uhakika nalo, anasema mbele kwa mbele. Na siku zote kama kuna wanafiki ni wachumba. Hakuna unafiki kama maisha ya uchumba. Siku zote mimi nasema yale sio maisha halisi, ni mapretender. Nyaga kenyewe ndo kana kuomba msamaha, kanasema samahani, niliweka mguu vibaya, na wewe unasema samahani, sikuangalia chini. Yaani ni wapole. Unaweza kufikiri yale ndio maisha, kumbe mapretender wanafiki. Kabinti kanakuja mpaka kusalimia kwa wazazi, kanapiga deki hata nyumba iliyopigwa tayari, kanaosha vyombo hata vilivyooshwa tayari. Yaani kanamsaidia mama kazi. Mama anamkonyeza kijana wake, anasema umepata kitu. Paka wanawaza oa haraka, oa haraka. Maana kaka binti katatufaa sana. We msanii huyo, pretender huyo. Sio mwenyewe. Kijana naye anaenda kusalimia kwa wakwe, anaanza kuchukua staili ya kuingia nyumbani, anatokea mbali. Jinsi ya kusalimia na pretend, anafika pale kijana mpole pole, yani hujawahi kuona. Paka wazee wanasema binti umepata kijana. Mama anasema una bahati, vijana kama hawa ni wachache sana. Vijana wapole kama hawa waliishia kwenye meli ile ya Titanic ile ambayo ili nani kule, wote walishakufa, amebakia huyu tu. Una bahati. Pretender. Unaona cover limeandikwa Tecno, limeandikwa smartphone. Subiri utakapofunua sasa, kipande kilichoko ndani cha sabuni kinakutakia povu njema, kinakutakia nini? Unafika nyumbani ndio unaanza kugundua sasa, baada ya kula kiapo, alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Wewe ukiona jambo lolote unakula kiapo, ujue lina shughuli mbele. Kwa nini ule kiapo? Na bahati nzuri tunakula kiapo bila kumfahamu mwenzako yukoje. Ndio maana unajitamkia tu katika shida na raha, nini nini. Kama tungefunga ndoa tukawaambia wakaishi angalau miaka miwili, warudi hapa tuseme kula kiapo katika shida na raha, ungesema hey, siwezi, kwa kweli siwezi. Unakula kiapo kabla kwa sababu hujaonja, hujamfahamu mtu halisi, umemuona pretender. Ndio maana unakuwa mpole, unakimbilia haraka haraka kwenye ndoa. Mimi nataka tufunge mwaka huu huu. Kimbilia. Njoo jiunge kwenye chama cha migogoro. Wewe unadanganyika na wale wanashona sare, wanamwaga maua, wanakurushia michere. Ile wanaokurushia michere, shituka. Kwa nini warushe michere? Kwa nini warushe maua yaliyochanwa chanwa alafu wanakurushia? Maana yake jiandae kwenda kuchana chanwa kama haya maua. Jiandae na kwenda kurusha rushwa kama michere. Utakanyagwa, utachanwa chanwa. Wewe unasema walikuwa wananipenda, wananirusha maua. Wow. Wanakurushia maua mazima yaliyochanwa chanwa. Yanakupa unabii wa kwenda kuchanwa chanwa. Unafika nyumbani ndio unaanza kumfahamu kwamba kumbe huyu ndio huyu. Huyu ambaye nilikuwa nikimkanyaga anasema I'm sorry, niliweka mguu vibaya. Leo anaanza kusema wewe ng'ombe nini? Yaani huwezi kuangalia hata minani. Unajiuliza ni yeye